Salamu wapendwa Tanzania, popote pale mlipo, mimi naitwa Hamisi, ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili ulimwengu mnanifahamu. Tupo Mbeya, Tanzania, na hapa tulipo ni Kabwe, stendi ya mabasi Kabwe. Tupo kwa ajili ya kueneza ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili Zuhura 100. Tupo kwa ajili ya kuandika mabango ambayo yataendelea kuamsha Waafrika wenzetu kujijua zaidi sana katika asili yetu ya uumbaji, asili ya historia na mambo yaliyopita, yaliyopo na mambo yajayo pia. Tupo katika harakati za uamsho, ni ukweli halisi, Bibèl: Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho Waafrika tunapaswa kujua yaliyomo ndani yake, kwamba ni mambo yanayotuhusu sisi na asili yetu, kwamba sisi wa Afrika asili yetu ni nini hasa. Ni kitabu cha kweli ambacho kinapatikana katika Resolution Zurula Sa.com. Lakini pia ili kujifunza na kuelewa zaidi kuhusiana na mambo haya yaliyoandikwa katika vitabu hivi, unaingia katika YouTube channel ya Imani Mcimbwa. Imani Mcimbwa ametafsiri mafundisho ya mzaliwa wa pili Zuhura 100 kwa lugha ya Kiswahili. Wengi ambao wanapenda ukweli wanaendelea kujifunza kutoka kwenye akaunti hiyo ya mzaliwa wa pili Zuhura 100. Lakini pia kwa wale ambao wanaongea lugha ya Kiingereza, unaandika Authentic Truth kwa lugha ya Kiingereza, unaendelea kujifunza ukweli halisi ambao umeletwa na mzaliwa wa pili Zuhura 100. Lakini kwa wale pia ambao wanajua lugha ya Kifaransa, moja kwa moja mzaliwa wa pili Zuhura 100 unampata katika YouTube akaunti yake Zuhura 100, unaendelea kujifunza. Lakini pia tuko na kadi ambazo tunagawa kwa ndugu zetu ambao wanapenda ukweli, zinazoongoza katika akaunti mbalimbali, akaunti ya Kiswahili, akaunti ya Kiingereza, akaunti ya Kifaransa, ili taifa la Afrika liendelee kuamka. Ni uenezaji wa neno la Loba kwa njia ya mabango. Leo ni Mbeya, tupo Mbeya maeneo ya Kabwe. Tumetoka hapa tunaelekea maeneo mengine kwa ajili ya kueneza ukweli. Tupo katika uenezaji wa neno, uamsho wa mtu mweusi. Tupo katika kueneza neno kwa njia ya kubandika mabango sehemu tofauti tofauti, na hapa tupo Mbeya, stendi ya Mwanjelwa, na tunakutana na ndugu yetu hapa ambaye pia anapenda kujua kuhusiana na tunachokifanya, na tumemwelewesha na tumemshirikisha pia kuhusiana na mafundisho anapoweza kuyapata kupitia YouTube channel ya Imani Mcimbwa. Atakapotaka kujifunza zaidi ataingia YouTube, ataandika Imani Mcimbwa kwa lugha ya Kiswahili, mafundisho mengi yatakuja, ataendelea kujifunza na kupata maarifa zaidi. Ndugu Popo, unaweza kusogea kidogo. Lakini pia kwa maswali ambayo ningependa kumuuliza ndugu yetu ili tu atupatie pia mawazo yake zaidi sana, ningependa kumuuliza swali kuhusiana na uwepo wa dini. Kaka, ningependa kujua kuhusiana na ufahamu wako au kulingana na ufahamu wako wewe, uwepo wa dini, wingi wa dini, makanisa mengi na madhehebu mengi ambayo yapo katika bara la Afrika, katika nchi yetu ya Tanzania, katika mkoa wetu wa Mbeya, wingi wa hayo makanisa, wewe unauchukuliaje na unaongeleaje wingi wa hizo dini na madhehebu ambayo yapo, unaongeleaje wewe?
Asante. Unajua dini hazina tofauti, na katika utofauti wa dini kila mmoja anaongoza anachojua yeye, na kila mmoja tunaishi kwa imani. Na mimi naweza nikawa na imani yangu, wewe unaweza ukawa na imani yako, lakini wote tunakuwa wingi wa makanisa, japo Tanzania asilimia kubwa ukienda kuangalia makanisa ni mengi sana kuliko endapo wengine wanaabudu Mungu wake huko huko.
Kwa ufahamu wetu wa kawaida tulitarajia kwamba wingi wa dini na madhehebu mbalimbali ambayo yamejaa katika mitaa tunayoishi, katika nchi mbalimbali, wingi wa hayo madhehebu na wingi wa wanaojiita wachungaji wamezagaa kila sehemu wanahubiri, tulitarajia kuona labda matunda chanya ya yale ambayo yanaendelea kwenye hizo dini. Tulitegemea kuona labda matokeo mazuri, watu wanakuwa na mwenendo mzuri na maadili mazuri, lakini pamoja na wingi wa hizo dini na madhehebu mbalimbali, lakini bado unakuta mtaa mmoja na makanisa mengi na dini nyingi, lakini bado uovu umezagaa sana. Hilo unaliongeleaje? Je, dini hizo zinaleta matokeo chanya katika jamii zetu?
Matokeo hasi, maana tunavyoona wengi wameingia biashara za wengi ni biashara, sio kwamba wanaabudu kiroho bado.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Hayo ni maoni yako na asante sana, tutaendelea kufungua ndugu zetu wengine wengi ambao asante sana, endelea kusupport kwa Asante.
E Baba, umestahili Loba, umestahili wewe, yeah. Umestahili wewe Baba yetu na Muumba wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza wote, umestahili wewe Baba yetu na Muumba wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza wote, kwa kuwa wewe uliviumba vitu vyote kwa mapenzi yako, vilikuwako navyo vikaumbwa. Wewe ni
Ila sasa hii Biblia iko tofauti na hizo Biblia ambazo zimezagaa, zipo katika dini tofauti tofauti.
Sawa.
Hii ni Biblia ambayo inaeleza uhalisia, ukweli kuhusiana na historia ya binadamu, historia ya kibiblia bila kugushi, yani kwa usahihi yale mambo ambayo yameandikwa katika Biblia tofauti tofauti za kidini ambazo zipo kwenye dini tofauti tofauti. Sasa hii inaeleza kwa usahihi zile historia ambazo tulikuwa tunazijua zinatuchanganya tuzielewe, lakini hii sasa ni kwa usahihi.
Okay.
Nini kilipitikaje, nini kilitendekaje, nini kilikuwaje na kikoje, kwa usahihi kabisa, kwa sababu hizi Biblia nyingi ambazo zipo unaposoma zinasemekana kwamba ni vitabu ambavyo ni maandiko ambayo yametafsiriwa kutoka katika maandiko ya asili.
Sawa sawa.
Sasa hii ndio kile kitabu, yani haya ndio yale maandiko ya asili yale ambayo bado hayajaguswa guswa, kwa sababu yanaletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100, mzaliwa wa pili katika uumbaji. Ni unabii pia ambao ulifichwa kuhusiana na uwepo wa mzaliwa wa pili, kwamba kuna mzaliwa wa kwanza Kristo huyu ambaye ni mkombozi ambaye watu walikuwa wanamjua ni mzaliwa wa kwanza kulingana hata na Biblia za kisasa, lakini kuna unabii ambao ulifichwa kuhusiana na ujio wa mzaliwa wa pili, na huo nabii utimilifu wake ni wakati huu, yupo katika ulimwengu sasa hivi na ndiye anayefunua haya mambo yote yote, hadithi za ukweli za mapatriaki, yani manabii.
Okay.
Mapatriaki hawa ni wale wakuu, manabii wa kiume ambao walipita na mamatriaki, manabii wa kike pia ambao walipita. Historia za ukweli kuwahusu hao, nani alikuwa ni nani, nini kilikuwaje kwa usahihi.
Okay.
Yes, kwa ukweli huu sisi tumepokea kutoka kwa mwalimu wetu ambaye ni mzaliwa wa pili katika uumbaji, na tuna share na wengine. Tunafanya hivi kueneza na ndugu zetu wengine waendelee kufahamu nini kinachoendelea.
Okay.
Yes, na hii inamuelekeza mtu kwamba inamtambulisha kwanza mtu uwepo wa Biblia, kitabu cha kweli, lakini pia inamuongoza mtu kwamba atapataje ukweli, mafundisho ya kweli atayapataje. Unaona? Mfano wa mikanganyiko ambayo ukweli huu unafunua ni haya. Hii. Unaona hii? Hii.
2024.
Ehe. Hii Mwanzo unaposoma 20:11 inazungumza tofauti na Yohana 1:18.
Moja.
Hii inasema Mungu wa Israeli, kuna mtume, manabii ambao walimuona. Inaongelea kuhusiana na Musa, Haruni, Abihu, Nadabu na watu kadhaa wa taifa la Israeli walienda milimani wakamuona Mungu. Na si tu kumuona, bali waliona na wanatuelezea jinsi alivyokuwa chini ya miguu yake siku alikuwa ukisoma, yeah. Lakini Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu hata mara moja.
Hata mara moja.
Sasa unakuja kujiuliza sasa namna gani hili lisema kwamba walimuona Mungu?
Biblia
Tena sio kwamba uwepo wake, no, walimuona na wanakuelezea kwamba alikuwa hivi na hivi, maana yake ni kiumbe ambacho walikiona dhahiri.
Lakini hili tena niseme kwamba hakuna mtu aliyekumwona Mungu. Sasa ukweli uko wapi?
Ndio sasa.
Ni nini ambacho sasa tunatakiwa sisi kukichukua kwamba tukiishi hicho ni kipi? Umeona bana? Yaani kimsingi hii imekuja kutoa watu katika ule mkanganyiko.
Okay.
Yes, watu wanatakiwa kusikiliza mafundisho, alafu sasa kwa hekima yake mtu mwenyewe atafakari na kuangalia, yes, hii ina make sense hii.
Tafakari.
Yeah, kwa sababu unapokuja kuongelea vitu ambavyo viko tofauti, uhalisia wake uko tofauti, hili nasema hivi, hili nakataa, hili nasema hivi, hili nakataa, maana yake tayari kuna mkanganyiko.
Okay. Mm.
Sasa hii Bibèl Karata Mbale imeletwa na mzaliwa wa pili Zurula 100 kwa ajili ya kuja kurudisha ule ukweli halisi ambao ulikuwepo, ule wa asili.
Kweli. Mm. Mm.
Na kuna swali kidogo ambalo ningependa kukuuliza ikiwa utaniruhusu.
Mm. Haina shida.
Hii unaweza ukachukua kidogo Mpoki ili na ndugu pia aonekane.
Ah, okay.
Yeah, hapo pia inamchukua na yeye.
Eh, kote wote wawili.
Inaonekana. Yes. Swali ambalo ningependa kujua kulingana na ufahamu wako.
Mm.
Unaongeleaje wingi wa makanisa? Makanisa mengi ambayo yapo katika maeneo mengi au katika mataifa mengi ya Kiafrika. Makanisa na dini nyingi ambazo zipo tena ambazo zinaendelea kuibuka kila siku.
Zinaendelea kuibuka kila leo.
Yes. Wewe unaongeleaje uwepo wa hayo makanisa?
Kwa kweli kwa sasa hivi hii issue inaonekana sasa hivi ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Na nadhani ndo haya mambo unayosema kwamba kwenye Biblia haya mambo unaona kuna vitu fulani vimejificha ficha. Yaani hakuna ukweli kuhusiana na nini, kuhusiana na Biblia. Kwa hiyo kila mtu anapotoka anaongea kwake. Ndio maana unaona kwa mfano kama hapa Mbeya kuna makanisa kibao. Yaani ukienda huko Kyela, kila mtu akisikia tu leo mimi naanzisha kanisa anakuwa tayari ni mchungaji. Kwa hiyo yote haya ni shida kwa mtu kutokulielewa neno.
Yes.
Mm.
Umeelewa? Kutokulielewa neno kutokana na hizo sio Biblia ambazo ndani yake kama zimejaa mafumbo mafumbo. Sio kama unanielewa. Kuna mafumbo mafumbo sana. Biblia wanasema it's all about mafumbo. Yaani kila kitu ni mafumbo mafumbo. Sasa ukichanganya na hivyo vitu ambavyo ukweli umejificha kama ulivyosema, ukweli umejificha maana yake itakuwa ni tatizo vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kunaibuka mtu anaibuka tu leo mimi na kanisa. Analitia hata jina lake. Mimi kanisa Mpoki Bible sijui
Mm.
Ministry, yes.
nini tayari ni kanisa hili. Nani hela, anachotaka ni hela tu.
Yes.
Kwa hiyo haya mambo na ukianza kuangalia hata mfumo wa haya makanisa, mimi ninavyofikiri kwa mimi kama nafikiri ni hela.
Eh, eh. Mm.
Ni hela.
Maslahi.
Mas.
Yaani hivi imetoka nje, imetoka kwa sababu ukianza kuangalia system hiyo, kwa mfano kama tu nani tusiongelee baba, hata makanisa tu makubwa makubwa. Ukianza kuangalia chimbuko lake labda lipo Italy, chimbuko lake labda lipo Marekani, chimbuko lake lipo labda sio Uingereza, chimbuko lake lipo sijui wapi.
Mm.
Ukianza kuangalia kuna ka system fulani kanatoka kwenye hizi nchi ambazo wame introduce haya makanisa yao. Yaani hela inatoka hapa, ndio wewe huna kitu lakini watu watakuchukulia hapa.
Yeah.
Kuna kama mlio fulani lazima wapelekee huko, wanasema nenda jimboni, si ndio?
Mm.
Jimboni, yes.
Ndio mchezo hii. Kwa hiyo inatoka hapa inaenda labda jimbo kuu labda Tanzania. Ikitoka hapa tena kuna kiasi fulani lazima kiende huko. Unafahamu?
Naenda, yes.
Kwa hiyo mtu bado unakuta bado ni nini? Ni hela. Kwa hiyo wanatuletea hivi vitu kutufanyaje? Kutupumbaza sisi bado kutuchukulia hata hichi kidogo tulicho nacho. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana hata makanisa ni mengi, makanisa ni mengi. Sasa hawa wanaoanzisha makanisa leo wameanzisha kanisa leo na maana haya yote haya ni nini?
Mm.
Ni fedha. Watu wanatengeneza fedha tu. Hakuna kitu ambacho tunasema kinaandikwa.
Mm. Mchakato wa pesa.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa umezungumza mambo mengi ambayo hata kusikiliza.
Muumba ambaye upo nje ya majira na nyakati za akili za wanadamu, nje ya majira na nyakati zote za akili za wanadamu. Wastahili Baba, wastahili Baba, heshima, wastahili, wastahili Baba.
Salamu ndugu zangu, kwa majina naitwa Mpoki Mwamonje, ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili. Leo.
Tulikuwa katika swala la kueneza neno la kweli kupitia vipeperushi. Tunamshukuru Roba, tumefanikisha kusambaza vipeperushi kwa baadhi ya watu, ndugu jamaa, marafiki. Tunamshukuru sana Roba kwa kutujalia kupata ukweli huu katika nyakati hizi. Ni muda sasa wa watu weusi kurudi katika asili ya kweli. Niseme tu asanteni, na Roba anazidi kujitukuza. Asante.
Ya, ilikuwa ni siku nzuri sana pamoja na ndugu yangu Mpoki katika uenezaji wa neno la Roba mjini Mbeya. Tumepita maeneo tofauti tofauti na muda huu siku imeshajidhihirisha tayari, tukiwa katika maeneo ya Uhindini Mbeya mjini. Tumemaliza majukumu yetu ya neno kwa ajili kwa siku ya leo. Hakika tunamshukuru sana Robert Tete, ametusaidia na kufanyia upesi kupitia neno lake, kila kitu kimepitika vizuri kabisa. Tunamaliza majukumu yetu na tunatawanyika kuelekea majumbani. Roba anaendelea kutukuza sana kila wakati. Yupo.